Okay, clarification kwa nilichokizungumza kuhusu issue ya wasanii kukopi na kupesti mionekano ngoma kutoka mataifa mengine. Iko hivi, ukichukua vitu vya watu hata kama wao hawakuvianzisha, lakini wameset hizo trend za vitu ambavyo viliwahi kufanya vizuri zamani, inapoteza credibility kwa wewe msanii. Tena msanii ambaye tunaamini unatuwakilisha international kutoka nyumbani Tanzania. Harmonize anasema call me Konde Boy Tanzania number 1. Sasa Tanzania number 1 tunakupaje bendera ukaiwakilishe sehemu ambako hao watu ambao sisi tunapigana nao wewe unatokea kama wao? Miaka mitatu nyuma imepita, Diamond pia aliwahi kuhusishwa na kitu cha namna hiyo, kufanana na Asake, mionekano yake, namna ambavyo anavaa, zile picha alizokuwa amepiga by that time kwenye ngoma ya Champion ya Kontawa ambapo Harmonize ameshirikishwa, alimkejeli Diamond mle, akasema nimetoboa mbele ya Tale, Kipara na Asake wa Tandale, na jina hilo mpaka leo Diamond bado limemng'ang'ania. So unaweza ukaona how bad it is. Then yeye anakuja tena wakati ambako Asake ameitambulisha staili hii mpya na imetrend kwa sababu yake ya kunyoa kipara, yeye the same amerudia makosa yale yale ambayo Diamond aliwahi kuyafanya 3 years back. Ana share anasema amenyoa kipara kwa sababu ya kumwenzi Raila Odinga pamoja na kupost picha ya Dino. Lakini trending haipo huko, trending ipo kwa Asake ambaye ndiye amenyoa hicho kipara. So kuna kauli moja wanasema don't follow trend, just be trendy and let others follow you. Hiyo inaacha legacy na inakuweka wewe kuwa msanii mkubwa. Acha wenzetu watuige. Kwa nini sisi kila wakati ndo tunatumika kuwaiga watu wengine? Why wenzetu wasituige sisi? And that's my question. Kwa nini sisi tumekuwa watu wa kubeba beba vitu vya watu alafu tunavifanya viwe vya kwetu? Kwa nini wao wasichukue vitu vyetu? Kwa hiyo it's okay, I said kipara kipo tu miaka yote, but kinachoangaliwa ni trending. Don't we need to set trend. Sisi ndo tu set hizo trend, wengine wafuate. Tusiwe tuna follow trend. Tukifollow trend manake tuna lose pambano, hatutakiwi kutia huruma. Mimi sijioni, siwaoni wasanii wa Tanzania kama wasanii ambao wanatakiwa kuwa nyuma kiasi hiko, yani wakubali kuburuzwa na kuongozwa kwenye aspect zote na wasanii wa Nigeria, Ghana, South Africa na maeneo mengine, kwa sababu tupo kwenye eneo zuri. Sasa ili kuendelea kuleta hamasa na wenzetu waone kwamba hawa ni wenzetu, tunaweza tukakaa nao kwenye meza moja, ni lazima tu create vitu vyetu ambavyo na wao pia watavutiwa kuvifanya kutokea kwenye mikono yetu. Tusichukue sana vitu vya wenzetu kila wakati, sisi ni wao, tunabeba kwao tunavileta hapa, tunabeba kwao tunavileta hapa. Yani imekuwa Tanzania sasa kama kichwa cha mwenda wazimu hivi. So it makes sense to me. Ndio maana nikasema hatupaswi issue ya kipara, Harmonize alipaswa aiache, aje na kitu kingine, atengeneze yeye, aseti yeye trend ambazo Wakenya wataziiba ama huko kwa Nigeria wataziiba, kama ambavyo Jaiva amefanikiwa na ngoma yake ya huyo mtoto, beat yake tunaona inatumika na kina DJ Maphorisa, wakina Wizkid wanaweka ngoma ndani. Hiyo inampa heshima msanii husika. Kesho na kesho kutwa Jaiva anapokutana na DJ Maphorisa ama Wizkid lazima muheshimu kwa sababu ameona potential yake kwenye muziki. Lakini sasa sisi kila siku msanii akivaa mavazi haya na sisi tunachukua tunayavaa. Kwa hiyo sisi ni kukopi na kupaste. Tunaonekana wadogo. Je, ni kweli sisi ni wadogo kiasi hicho? Kama sio wadogo, kwa nini tusianzishe vitu vyetu na watu wengine wakavifuata? So ilikuwa hivyo tu, na mimi sikubaliani na kilichofanyika kwa Harmonize ama msanii mwingine yeyote. Tabia yake, mwenye tabia ya kuchukua vitu kutoka maeneo mengine anatuletea sisi hapa Bongo. Sisi inapaswa tuwe icon, tutengeneze vitu vyetu na wengine wavichukue kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kuna msanii mmoja anaitwa yule ni nani? Chela, sio? Tulikuwa tuna discuss hapa, ndio mafanikio ambayo tulikuwa tunataka hayo. Chela ukimsikiliza kwenye ngoma yake ile alikuwa na sound kama Diamond. Watu kapiga makofi mengi hapa kwamba yeye jamaa kaiga kaiga. Ndo tunapaswa iwe hivi, inspire wengine. Wewe kila siku unakuwa inspired na wao, tunakuwa inspired na watu wa West. Kwa nini wao wasiwe inspired na sisi?
Namna ambavyo Harmonize anaimba mziki wake, Marioo anaimba mziki wake, tunapaswa kuwasikia wa South Africa wanaimba kama Marioo. Tunapaswa kuwasikia wa Kenya wanaimba kama Diamond. Tunapaswa kuwasikia wa Uganda wanaimba kama Mbosso. Ndivyo ambavyo tutaacha legacy, kama ambavyo tunawaongoza sasa hivi kwenye soko la mziki, kwenye eneo la branding, hizo tumbwembwembwembwe ambazo Wakenya wengi wanasema wao hawana wanamuziki mzuri. Tunawa inspire kwa kiasi kikubwa. The same kwenye maeneo mengine, kwenye hizo categories ni lazima wasanii wa Tanzania waongoze msafara wa kuhakikisha wengine wanafanya kama sisi. Ni Dr. Upupu, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Upupupodcast kwenye mtandao wa YouTube.